Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 30 ya mwezi wa 10, kipindi Utupe Riziki Yetu ya kila siku kinachokujia kila siku saa 12 asubuhi kutoka hapa Word Eternal Ministries. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA. Kukaribishe tena leo tukianza kitu kipya baada ya kile ambacho tumekuwa tukikiongea cha ukuhani wa kiuchumi. Leo nataka nikupatie somo jipya ambalo tutatembea nalo kwa siku nyingi kidogo. Pengine siku mbili hizi zilizobaki za mwezi huu pamoja na siku nyingi za mwezi wa 11 kama sio mwezi wote wa 11. Na somo lenyewe lina kichwa kinasema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Kwa hapa tutakuwa tunaangalia funguo za kukusaidia ili uweze kuaccess kupata hazina za mbinguni, uishi maisha ya utoshelevu ya kiuchumi hapa duniani. Na leo nitaweka utangulizi Mathayo ile sura ya 6, Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 10 na ule mstari wa 11. Kama sehemu ya utangulizi, Biblia inasema ni sala ya Bwana. Na moja ya maombi kwenye hii sala ya Bwana inasema mapenzi yako yatimizwe. Alafu inasema haya mapenzi yatimizwe duniani kama vile yanavyotimizwa mbinguni. Lakini mstari unaofuata anasema tupe leo riziki yetu, tupe leo riziki yetu. Na wewe kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu utagundua tumewahi kufundishana huko nyuma ya kwamba sala ya Bwana ni sala ya mnyororo. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anatusemesha utimilifu wa ombi la pili ya sala ya Bwana unategemea utimilifu wa ombi la kwanza. Kwa hiyo ili upate matokeo kwenye ombi la pili lazima uwe umeona matokeo kwenye ombi la kwanza. Maana yake ni kwamba hauwezi kuomba ombi la pili ambalo linasema jina lako litukuzwe kama Mungu si baba yako, ambaye ni ombi la kwanza. Sharti ombi la kwanza litimie. Kwanza Mungu awe baba yako, na kwa sababu ni baba yako utataka afahamike, jina lako litukuzwe. Ndivyo Warumi 1:21 inavyotuambia pia kwa ushahidi huo. Pia huwezi kusema ufalme wako uje kama jina la Mungu halijatukuzwa. Ndio maana mafundisho ya kwanza ya Yesu Kristo, fundisho ya kwanza ya Yohana Mbatizaji ilikuwa tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sharti watu watubu, Mungu ajulikane, ndipo ufalme wake uweze kuja. Kinyume na hapo ni ngumu ufalme kuja. Kristo Yesu pia ilikuwa ni ngumu kuja duniani mpaka pale angalau ufalme ambao ulikuwa unafanana fanana na ufalme wake wa mbinguni ulipokuja, ambao ni utawala wa kifalme. Na ilipokuja dola ya Rumi, sasa unaona Kristo Yesu kipindi cha Herode alizaliwa, kwa sababu mfumo wa kiutawala wa Herode ulikuwa wa Kirumi, ambao ulikuwa ni mfumo wa kifalme na sio mfumo mwingine wowote. Nyuma yake unaona maandalizi yake kutoka kwa Daudi, alivyoanza kuiandaa njia kama utabiri ulivyokuwa, ufalme au utawala wa kifalme, tofauti na utawala wa Sauli ambao ulikuwa ni utawala wa kijeshi. Kwa hiyo unaona hili ni sala ambayo maombi yake yanategemeana. Unapokuja mstari wa 10 ambao tunataka kuzungumzia na wa 11, anaposema mapenzi yako yatimizwe, unaona hayawezi kutimizwa kama ufalme haujaja. Sababu ufalme ukija ndio unakuja na mapenzi. Na angalia reference. Hayo mapenzi yatimizwe duniani, lakini kwanza kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu mbinguni ambayo yanatakiwa kutimizwa duniani kama kopi ya yale ambayo yanafanyika mbinguni, na hayo yakitokea yanafungua riziki ya kila siku. Kwa hiyo hali yako ya uchumi itategemeana ni kwa kiasi gani mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni yanatimizwa duniani. Hiyo ndio itakayofungua hali yako ya kiuchumi. Maana yake nini? Maana yake tukirahisi ambacho nataka nikwambie ya kwamba unahitaji kuishi maisha mazuri duniani kama vile uko mbinguni ukiwa bado uko duniani, na upate riziki yako ya kila siku hapa duniani kwa utoshelevu sawasawa na mbingu ambavyo zimebeba utoshelevu kwako. Hilo ni jambo la msingi sana, na ndivyo Mungu alivyokusudia. Marko sura ya 10, walikusomea mstari wa 28, wanafunzi wakamuuliza Yesu swali, tumeacha vyote tutapata nini? Sura ya 10 Injili ya Marko mstari wa 28, Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Yesu akasema, akamjibu, amini na amini nawaambieni, kuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Alafu angalia, Yesu mwenyewe anamjibu anasema, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, yani hapa duniani. Na Biblia inasema nini atakachopewa mara 100 sasa wakati huu, na wanasisitiza mara zote, ukiona neno limerudiwa ujue ni confirmation, double confirmation. Kiswahili tunaita ni maradufu. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatosha, lakini amerudia wakati huu, maana yake ni double confirmation. Maana yake ni sawa na kusema amen, ni sawa na kusema ni hakika ya kwamba hilo jambo limetokea. Na anasema watapewa nini? Anataja vitu utakavyopewa: nyumba, ndugu waume, ndugu wake, mama, watoto, mashamba. Umeona, pamoja na udhia na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Vitu viwili mara 100 duniani, vitu vimetajwa, unaona ni mali kabisa. Nyumba ni mali, mashamba ni mali, wake, mume, ndugu ni mali, watoto ni mali. Kwa hiyo unaona mali mara 100 duniani na baadaye sawa sawa na maandiko yanavyosema uzima wa milele. Nini unataka kuona? Nachotaka kuona ni kwamba Kristo Yesu mwenyewe alikuwa anasisitiza kwamba unahitaji kuishi maisha mazuri, maisha ya utoshelevu duniani kabla haujaenda mbinguni unakotaka kwenda. Na mimi katika utangulizo wangu wa hili somo la funguo za kufungua hazina za mbinguni ili kuwa na utoshelevu, nataka ulione hilo kama jambo la kwanza. Na liko kwa ushahidi mwingi wa maandiko. Kwa mfano maandiko haya ambayo nimekupatia, lakini pia maandiko mengine ambayo tuliangalia kule mwanzoni, nafikiri mwezi wa kwanza au mwezi wa pili. Ukifuatilia vipindi vyetu vya nyuma utaona tulikuwa tunajifunza kwamba Mungu amekusudia tuishi kwa utoshelevu. Jinsi alivyotupatia mana, alikuwa anatupa kila siku. Siku ya sita anatupa mara mbili ili kuhakikisha Sabato hatuhangaiki. Naona Mungu alikusudia tuwe na utoshelevu. Israeli walivyolalamika alileta kwale, wakala nyama mpaka wakakinai. Mungu amekusudia tuwe na utoshelevu. Jinsi alivyowatoa Israel Misri, wakatoka na mali mengi. Mungu amekusudia tuwe na utoshelevu. Kwa hiyo kusudi la Mungu uwe na maisha mazuri ya kiuchumi na uwe na utoshelevu katika kila eneo la uchumi ambalo Mungu amekubariki na ameamua kukupa dhamana ya kuwepo, kama ni kazini, kama ni kwenye huduma, kama ni kwenye biashara. Mungu amekusudia kwenye package, kwenye hilo box la wokovu, pia mapenzi yake kule mbinguni yatimizwe hapa duniani kama yanavyofanyika kule mbinguni. Waraka wa tatu wa Yohana, unajua, na sura 1 tu mstari wa 2, Paulo kwa Gayo, penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, in all your business endeavors, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unahitaji kuwa na maisha ya utoshelevu hapa duniani, na moja ya eneo ambalo limefunga maisha ni hazina ambazo Mungu amekupa, na mbingu ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo mbingu zikifunguka zinafungua hazina za mbingu, za ardhi na za chini ya ardhi, kwa sababu ndio chanzo cha kila kitu na hasa cha ufalme wa Mungu. Kesho nitaendelea kukupa utangulizi wa mambo kama mawili matatu kabla sijakuletea hizi funguo. Usikose kipindi cha kesho asubuhi saa 12. Uwe na siku njema na Mungu akubariki sana.